Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Paula. E bwana Paula naona anazidi kuwa wa moto kwelikweli. Sasa hiki ndo kitu ambacho watu wengi wamekuja hapa wakakataa, wakasema kwamba Paula hajaolewa. Paula hajaolewa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tukaweza kuposti picha ambayo kajiachia sana kiukweli. Ukiangalia picha kajiachia, mtoto kavaa, kajiachia, tuseme kwamba hajavaa, yani kafunika huku juu, kafunika matiti asionekane, lakini pia hapa kafunika tu sehemu za asili, lakini hajavaa nguo ya ndani, ni wireless, sijui nguo ya ndani. Maana yake ukiangalia jinsi ilivyo picha unaona kabisa huyu binti hajavaa kitu chochote kwa ndani. Hicho kinguo kikitoa, basi anabaki huru, anabaki mpya kabisa, anabaki kama alivyozaliwa na ni mrembo of course, na ndo mastaa wanavyovaa hivi, kuendelea kujiweka katika muonekano wa kistaa, waendelee kufuatiliwa zaidi. Sasa watu wamekuja hapa kusema kwamba hata ile ndoa ambayo alikuwa anasema kwamba amefunga ndoa siku ya juzi, kwa mavazi haya, mke wa mtu kabisa uweze kuvaa nguo za hivi kwa sasa, umefunga ndoa tu jana juzi, halafu leo hii unarudi kuanza kuvaa hivi. Hicho kitu amekikataa. Watu wanasema kwamba Paula hajaolewa, Paula hajafunga ndoa, ilikuwa tu ni kiki, ni tangazo kama watu wengi walivyokuwa wanasema, ni tangazo tu. Ameamua kufanya tangazo ili kuwasogeza watu, wakabidi watangaze kama vile ni ndoa, lakini hilo tangazo ni movie. Wengine wanasema kwamba itakuwa ni movie ili aweze kuwaweka watu attention, ili movie itakapokuja kutoka basi iwe na mapokezi makubwa sana, lakini sio kwamba eti Paula akafunga ndoa, kwa sababu angekuwa amefunga ndoa asingeweza kukaa kujiachia hivi. Wewe ni mke wa mtu unajiachia hivi, umevaa ushanga, unaonekana hujavaa nguo ya ndani, umeacha upaja nje, na watu unajua tupo kwenye kipindi cha Kwaresima, na baada ya mwezi katikati tukishafika kwenye siku kama 20 hivi tukiwa kwenye mfungo wa Kwaresima, tunaingia kwenye mwezi Ramadhani, tunafunga tena wengine. Sasa unapoanza kuvaa hivi, mtoto ambaye kidogo umeshafunga na ndoa na umefunga na She Ali, Mr. Ali, amefunga ndoa na wewe, alafu leo hii tena huyu mwanaume aanze kuona unavaa hivi au akuruhusu unavaa hivi una posti, sidhani kama ni kweli. Kwa hiyo watu wengi wameweza kukataa wakasema kwamba hata ile ndoa ni ya uongo, ni ya mchongo. Na kikweli ni picha ambayo kwa wale wataalamu wa mambo, wale wazee wa kuzoom, wakijitahidi kuzoom sana wataona vitu vya ndani, japokuwa amevaa nguo ya ndani ambayo ni wireless, haionekani, ila ni hatari kweli kweli. Paula ameposti hiyo picha, anakuja kuweka tu emoji ya kutoa ulimi, alafu akafungia comments kwa sababu anajua angeachia comments mambo yangekuwa ni mengi sana, wangemshambulia mno, wangemtukana sana, lakini ndo star, ndo mastaa wanavyoishi. Utafanyeje ndugu yangu, mastaa wanaishi hivi. Kwa hiyo lazima tuishi tukubaliane nao the way wanavyotaka wao, wanavyoishi maisha yao. Usimpangie cha kufanya star, usimpangie cha kuposti star. Mastaa hayo ndo maisha yao, ndo mtindo wao wa maisha. Huyu akasema kwamba kwa kweli Paula umezidi sasa, unakuelekea unaenda kutufanya na sisi tuingie kwenye dhambi za kuanza kupiga kwamba nakuelekea atawafanya watu waanze kupiga maniaje. Okay? Wanasema kwamba lakini wewe si ni mke wa mtu jamani, kaolewa jana tu, au imekuwaje? Au ndoa ni ya michongo, au hakuna chochote kinachoendelea? Wakati jana tukafunga ndoa na akatuaminisha yeye na mamake, leo hii tena anaanza kuvaa hivi kweli? Hapa ndo nimegundua hakuna ndoa wala ndoana. Wanasema kwamba huyu si ndo mwanamke aliolewa jana tu, alafu leo hii anavaa hivi. So jamani, tuacheni utani. Paula anazidi kuwa mzuri jamani, ni mzuri na anatamanisha kwelikweli. Wazee wa tamaa wameshaingia kati, wanakwambia anatamanisha kwelikweli. Wasema Paula, mimi nikionaga mwanamke kavaa hizo shanga akili yangu inasimama jamani. Naomba uvae Paula, unanichanganya mimi, utanifanya niachane na mke wangu kwa sababu yako. Paula naomba uvae. Paula naomba uvae. Kwamba akiona mwanamke yeyote, si Paula tu, na mwanamke yote kavaa huo shanga hivyo kiunoni, basi akili yake inasimama kwelikweli. Yani akili inakuwa haielewi chochote. Akili inakuwa imeganda, haifanyi kazi. Wasema kama Paula ni mzuri jamani. Leo ndo nimeona upande wa pili. Naomba utoe hiyo nguo tu jamani, nione ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu hapo. Jamani, wataalamu wa mambo atamani hapo, yani Angekuwa na uwezo hata kuedit wa kutoa hiyo nguo kwa kutumia simu yake, anatamani aitoe hiyo nguo ili aweze kuona alichonacho Paula ni nini hapo. Ndio kilichobaki hapo. Yaani watu wanatamani sana, samani hapo Paula ningemuona hapo alivyovaa, alivyojiachia, yupo unombo gani, anafananaje. Yaani watu wazee wa connection wanatamani hapo hata itokee chochote. Kusema lakini Paula wewe ni mtoto mdogo sana kukaa uchi. Yaani unashindwa kumheshimisha babako, unavaa nguo ya hivyo. Kikweli unakosea sana. Babako ametulia sana, ni mtu wa maadili. Mwana dada zako afanyi hivi. Mwana dada zako afanyi hivi. Wewe kila siku unaonekana tu ndo mtu ambaye unamkwaza babako. Kwa manake wewe ndo pekee unamkwaza baba. Inabidi uache kufanya hizi mambo, sio nzuri, hazipendezi kabisa. Unamkwaza mzazi, unamkwaza babako. Jitahidi basi, usijiweke karibu, usijiweke karibu. Kiukweli unamkosea sana, unamkosea sana babako. Wasema kwamba da, I say, mbona kama vile huyu dada ameshashindikana kabisa hata kabla ya kushindikana kwenyewe. Kwamba dada kashashindikana kabla ya kushindikana kwenyewe. Manake anasema kwamba kabla ya kushindikana ameshashindikana tayari. Wasema kwamba Paula, jamani, hizo nguo unazovaa sio nzuri. Kumbuka wewe bado mtoto mdogo sana, halafu kujiweka hivyo unakosea. Hatukupangii maisha, hatukupangii jinsi ya kuishi, lakini hayo maisha ambayo umeyachagua sio mazuri wala sio rafiki. Mdogo wangu, badilika, badilisha mfumo wa maisha. Unakoelekea sasa sio kuzuri. Wasema kama Paula ni wa moto jamani, ila sasa ameshakuwa ni mdangaji, biashara nje nje, anajitangaza kabisa mbele za watu hadharani kwamba na yeye anayajua mambo haya. Lakini kumbuka unamkosea sana Mwenyezi Mungu. Mambo ni hatari. Wasema kwamba aisee jamani, mpaka nimepata mzuka sana wa kukutana na huyu binti live. Aisee ni mzuri jamani, au ni edit tu jamani, maana anasema kwamba Rayvanny hapo haumtishi kwa chochote, maana anakujua ndani nje. Rayvanny humtishi kwa chochote, maana anakujua ndani nje. Wewe hauna chochote cha kumtisha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tu kila makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila unapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza taarifa zote ambazo wewe mwanafamilia wa Tugeza unakuwa unazihitaji kutoka kwetu. Tukutane baadaye kwa info zaidi na zaidi, lakini nakuomba usisahau kulike na comment, na ukiweza unaweza ukashare, ewe mwanafamilia wa Tugeza Online. Tukutane baadaye tena.